Angalii sifa yoyote. Mtu akinipatia hela nampigia kura, kwa sababu mtu aweza mpatia kura hivyo, mtu anakuambia atakujengea shule, atakujengea nani, atakujengea barabara, alafu akinania hiyo aenda kabisa mpaka miaka 5 ndio waje tena.
Yeye alifanya nini kabla hajapewa cheo? Kwanza alisaidia raia vipi? Kwanza kabla, wajua, sikiza, ukitaka uongozi sio upigiwe kura ndio ufanye uongozi. Kabla ya kupigiwa kura, kwanza angalia utawafanyia wale watu wa chini nini, unaona, ndio baadaye upewe nini uongozi.
Kwanza tuangalia family ground, family background I mean. Jinsi vile walivyo na familia ilikotoka kwanza. Halafu tunamwangalia yule mtu binafsi yeye mwenyewe jinsi alivyo na watu, social affairs na watu, yani vile alivyo yeye mwenyewe na bidii zake na usaidizi wake, huwa tunaangalia vile, yeah.
Sifa zatakiwa yeye mwenyewe kwanza awe ni mtu mwenye nidhamu kwanza nzuri, kisha awe ni mtu kidogo msomi mwenye kuelewa apigania kiti kwa ajili ya nini. Wajua kuna kupigania kiti kwa aina nyingi. Kuna mtu apigania kiti ataka kuona maendeleo katika lile eneo lake mwenyewe.
Muangalie mtu mwenye maono, kama mtu anaweza kusaidia kweli jamii, kama ni mtu ambaye sio hajahusishwa na visa vibaya kama hivi mambo huu ni nini, mambo nini kutumia vijana vibaya hivi, unaona, wakati kama huu wa uchaguzi, unaona. Kwa hiyo ni vizuri uwe makini kuchagua kiongozi ambaye hajihusishi na vitendo vya kihuni.
Badala ya kura, asiwe mtu ambaye anaunganisha ugomvi baina ya vijana kwa vijana, asiwe mtu ambaye anachochea baina ya wenye pesa na wasio na pesa, asiwe mtu mnafiki mwenye anasema nitatenda hiki kisha baadaye anakiuka na anatenda kitu chengine.
Emancipate yourself from mental